We are really saddened by the attempted assassination of one of our very hardworking member, the Honorable Lorot, the MCA for Burat Ward.
Tungependa kuambia serikali, especially the DC, DCIO and the police, kile kilimefanyika, tunataka kama assembly kuwa all investigation lazima ifanywe kwa njia ya haki.
Godana, MCA for Sericho Ward. Whatever happened yesterday is a very sad day for the members of County Assembly, not only in Isiolo, but for the entire country. MCAs are endangered species.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Good afternoon, members of all the states. My name is Honorable Mohamed Roba, Speaker, County Assembly of Isiolo. We are really saddened by the attempted assassination of one of our very hardworking member, the Honorable Lorot, the MCA for Burat Ward. This incident happened last evening at around 7, just in town, where probably you might think that there is good security. From all the indications is that the person who was coming to assassinate the Honorable Lorot was very much prepared, but by the will of God, he was spared. He was shot 3 times in the right arm. 2 bullets were lodged in the right arm. The doctors were able to remove one of the bullets. One is still lodged, and we have been assured that he's in a stable condition. The team of MCAs here, together with me, we have spoken with the honorable member at length. He's in shock, but he's stable, and the doctors have assured us that he's stable. Our appeal is to the members of the public to restrain themselves from speculation about these things, because when you speculate things, then you might hurt some other people in a wrong way. We leave this to our able investigators who have assured me. I spoke with the DCIO last evening. He has assured me that they are on top of things and that they will work round the clock to make sure that the culprit is brought to book.
Isiolo tuko hapa kukondemn kile kimefanyika kwa mwenzetu Mheshimiwa wa Burat Nicholas Lorot, kile kimefanyika sio kizuri, na hapa tunasimama na yeye na pia jamii wake na watu ambaye wamemchagua. Tunasema pole kwa kile kilitendeka. Lingine tungependa kuambia serikali, especially the DC, DCIO and the police, kile kilimefanyika, tunataka kama assembly kuwa all investigation lazima ifanywe kwa njia ya haki, na tunataka ule ambaye amefanya kitendo ijulikane. Na pia tungependa kuambia watu wetu wa Isiolo, hii tusikimbishe mambo, tusiweke siasa. Hii ni kitu ambayo imetendeka, lazima tujue kile kimefanyika bila kuweka siasa, bila kuweka fitina. Maana tukiweka fitina hatungeweza kupata ule culprit ambaye alifanya hii kazi. So sisi kama assembly tunaomba wananchi, especially wananchi wa Burat wawe na sisi, wachilie sisi ambaye kazi tuchukulie kama assembly kwa able speaker. Yeye ni mmoja ambaye aliyefanya hii kazi, anaelewa hii kazi, ni profession ambayo imeishika, na hii kitu lazima ile ambaye aliyefanya hii kitendo lazima itapatikana kwa nguvu yote ya serikali. So sisi tu hiyo ndio tunaomba wananchi wa Burat watulie, hii kazi waachie serikali, kwa sababu hata wenyewe wakisema wafanye kivyao hawataweza kufanya kulingana na vile haki haitawezi patikana. So tunasema hivyo na tunasimama na ndugu yetu Lorot Ile ambayo tunapenda kuambia jamii ya Isiolo, mheshimiwa ako sawa. Leo alienda theater, alitolewa ile risasi moja ambayo ilikuwa na risasi mbili kwa mwili, moja imetolewa, ingine kuna uwezekano ya kutolewa kesho. But kwa maisha yeye ako sawa, ni mtu ambaye anaongea, anacheka na sisi, so ako sawa, haina threat yoyote.
Godana, MCA for Sericho Ward. Whatever happened yesterday is a very sad day for the members of County Assembly, not only in Isiolo, but for the entire country. MCAs are endangered species. In September, Honorable Yusuf of Wajir was abducted. Yesterday, there was a shooting incident. Also, there was also another incident in Turkana, meaning MCAs are endangered, and we are appealing to the national government that they provide security for the members of County Assembly, because the first one of the role, key role of the first role of the government is to make sure that lives are protected, and it's a must that life of each and every citizen is protected. So I'm appealing to His Excellency Rais President William Samoei Ruto to provide security for the members of County Assembly, not only in Isiolo, but entire Kenya, so that they are the voice of the people. We don't represent ourselves. We are here on behalf of the people. So what I'm urging is that the security agencies must come out and follow up this matter to the letter so that we get to the bottom of the motive behind what happened.
Ningependa kuomboleza na jamii yote ya Isiolo kwa sababu Mheshimiwa Lorot ni kiongozi ya Isiolo, sio kiongozi ya jamii moja na sio kiongozi ya ward moja. Jukumu ya kupatiana ama kuprovide security ni jukumu ya national government. Sisi kama MCAs tumekuwa kama wanyama wa misituni, tunawindwa kila siku. Tunapigwa risasi, mara tunakufa na gari, mara tunapigwa hata na wananchi. Tumekuwa so vulnerable. Na serikali pia imetutelekeza sisi kama MCAs, tumepigiwa kura the same ile president amepigiwa, tumepigiwa kama MP amepigiwa kura na member of National Assembly, women rep na wote senators wamepigiwa the same, lakini mbona jukumu ya members of the county assembly inatelekezwa? Na first ya devolution ni members ya county assembly. Kama nia ya national government wako na intention ya kuwa county assemblies, wajitokeze nje waweze kutuambia ukweli. Juzi tulikuwa na mkutano pale Nairobi, KICC, tulitafuta rais hakuweza kupatikana. Tulikuwa na legislative summit pale South C Nairobi, hakuweza kupatikana, na tumeweza kumtafuta kwa sababu ya ile shida sisi kama MCAs tunapitia. Tunataka bajeti yetu pia ile imekatwa turudishiwe, kwa sababu inaweza kutusaidia kwa njia mingi. Hatuna madrivers, hatuna security, so tumewachwa. Rais, kilio yetu inaenda kwako. Uko na nia gani na MCAs? Jitokeze vizuri uweze kutuambia. Na pia Isiolo tumekuwa na hali tete. Ningependa kuzungumza na jamii wote wawe watulivu, kwa sababu Lorot sio kiongozi ya jamii moja. Mimi kama Mheshimiwa Garbatula na pia Mheshimiwa Oldonyiro tuliweza kusafirisha mheshimiwa jana usiku kutoka sehemu ya Isiolo, tumeweza kumleta hapa sehemu ya Meru. Vile mnavyoniona nimetoka tu hivyo nyumbani kwa sababu ya ile undugu, nimeweza kusimama na yeye jana usiku, tulikesha hapa ikiwa na Mheshimiwa Meja na Mheshimiwa Abu. Ile undugu iliweza kujionyesha.